Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wa kipindi hiki cha leo cha maswali na majibu, pia kwa ajili ya ndugu wote waliouliza maswali yao. Leo nina maswali yafuatayo. Nina maswali ya matatu ya ndugu yetu Emmanuel Mango kutoka Kenya. Yeye anauliza katika kipindi cha leo, anasema mbona siku hizi wanasiasa wanafanya siasa ndani ya makanisa, kisha baada ya kufanya siasa zao wanawapatia watu wa kanisa fedha ili kuwapigia kura. Je, jambo hili ni halali? Sasa hili haliko kibibilia. Swali hili haliko kibibilia, ni jambo la kisiasa kama alivyoeleza ndugu msikilizaji kwamba siku hizi wanasiasa na siasa ni nje ya Biblia. Siasa zinatofautiana pia nchi na nchi, mazingira na mazingira. Sehemu nyingine kuna rushwa kubwa, sehemu nyingine hakuna rushwa, inategemeana na sheria na nchi iliyopo. Lakini tujue wazi kwamba kanisa ndilo linalotakiwa kuonyesha haki. Kama kanisa litakubali kupokea fedha ili liwasaidie wanasiasa, hiyo tayari ni rushwa. Biblia imekataa rushwa. Kwa hiyo tayari kanisa litakuwa limetoka nje ya Biblia, ni uasi. Sisi kanisa ndio watu wa kukemea rushwa, watu wa kukemea mabaya na dhuluma katika nchi. Kwa hiyo wanasiasa wasipate nafasi ya kuyatumia makanisa, kutumia kanisa ili kuwanufaisha. Tutakuwa tunafanya makosa, ni dhuluma, ni dhambi. Swali la pili anauliza ni hayo hayo kwamba siku hizi watu hawaogopi neno la Mungu. Ukimwambia mtu kuhusu tabia yake mbaya, basi anahama kanisa. Nimefundisha masomo ya siku chache zilizopita kuhusu ukengeufu. Nimefundisha kuhusu ukengeufu kwamba ukengeufu umelikumba kanisa. Ukengeufu ni kutoka nje, kuingia mambo, kuchanganya neno la Mungu, kutoka nje ya mapenzi ya Mungu, kufanya mambo ya kibinafsi. Tumezungumza sana mambo haya na matokeo yake ndiyo haya kwamba siku hizi watu hawaogopi dhambi. Watu wamekuwa huru. Kanisa badala ya kuwa ni serikali ya Mungu, ni ufalme wa Mungu, imekuwa ni biashara za watu, imekuwa ni miradi ya watu. Ukimkemea mtu, ukikemea dhambi ya mtu, anaondoka na hama, anakwenda kanisa lingine, wanampokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawashughuliki na dhambi, wanashughulika na fedha, wanashughulika na idadi ya watu na utawala wao kibinafsi. Kwa hiyo sio halali. Kanisa ni kuanguka kwa kanisa. Kama ametenda dhambi, kwa nini ahame? Ahamie wapi ambako wanakwenda kumpokea, ambako ni Mungu mwingine? Maana kuhama kutoka hapa, mtu amefanya kosa kwenda mahali pengine, ni kana kwamba huko anakokwenda wana Mungu wao mwingine, sio huyu. Nimemkosea Mungu wa hapa, sasa naenda kwa Mungu mwingine. Lakini kama Wakristo wangejua Mungu ni mmoja, wasingefanya mambo haya. Na hao wanaowapokea watu walioanguka, waliotengwa, waliofanya makosa sehemu nyingine, nao wanaunga mkono jambo hili. Mungu atusaidie sana. Swali la tatu, ndugu Emmanuel Mango kutoka Kenya anasema mtu wa kanisani anaondoka kwa siri kwenda kwa nabii kuombewa, kwenda kuombewa kwa manabii. Wanakwenda kwa siri na mtu asijue. Hili linakaaje? Kama mtumishi wa Mungu ni wa kweli, Hatuna shida mtu akitoka hapa kaenda kaombewa na mtumishi mwingine, Mungu akamsaidia, hakuna shida. Lakini kama yule mtu anakokwenda imani yetu inamkataa, basi ni makosa. Na nafikiri ndio sababu watu wanakwenda kwa siri, kwa sababu makanisa, baadhi ya makanisa mengi wamewakataa manabii kwamba sio wa kweli, ni waongo. Kwa hiyo washirika ndani wanawaamini hao manabii, wakati makanisa hayo viongozi wamewakataa. Kwa hiyo wanakwenda kwa asili, wanafanya ni uwizi. Hao Wakristo wana matatizo, hao Wakristo wana shida. Manake kama tumesema yule mtu sio wa kweli, sio mwenzetu, na watu wanatoka ndani yetu wanachomoka kwa asili wanakwenda, manake hata hawa hatuko pamoja nao. Huo ndio mchanganyiko wa kanisa la siku za leo, kwamba tunahitaji neema ya Mungu. Kwanza, Wakristo hawaheshimu mafundisho ya viongozi wao, alafu manabii nao wameinuka, hawafanyi kazi ya Mungu inayotakiwa. Kazi yao ni kuvuta washirika waliomo makanisani. Ni sawasawa na kuvua samaki ndani ya kapu la mtu ambaye alishavua. Wewe unakwenda unachota kwenye kapu la watu, unasema na wewe umevua samaki. Hiyo ndio shida tunayokwenda nayo. Kwa kweli tunapozungumza kwamba kanisa liko katika kipindi kibaya, tunahitaji watu wenye kusimama na kukemea na kusema kweli ya Mungu. Kanisa lisimame katika haki ya Mungu. Ni wakati huu. Ni wakati huu. Na wakati mwingine hata mtu anapofanya mambo mabaya, washirika hawaelewi kwamba lile ni kosa. Wanapofanya miujiza ya feki, miujiza feki, miujiza ya uongo, Wakristo hawaielewi miujiza ya kweli, wanaona ni iko sawa. Wakati mwingine ni ujinga, ni kutokujua. Tuna kazi ya kuwafundisha na kuwaelimisha watu waijue kweli ya Mungu. Swali la ndugu yetu Poli, naye ni kutoka Kenya, Polidot Wasoke kutoka Kenya. Yeye ameeleza fungu kubwa toka kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza, sura ya 11, Ufunuo sura ya 11 inayohusu mizeituni miwili au mashahidi wawili wa siku za mwisho. Tumefundisha somo hili kwamba wale mashahidi wanaosemwa katika Ufunuo 11 ni Yesu na Yohana. Yeye anasema, ndugu Polidot Wasoke anasema anakubaliana kabisa na hilo, lakini ana swali linalomtatiza katika mstari wa 9 unaosema, ule mstari wa 9 unasema, na watu wa hao jamaa na kabila na lugha na taifa waitazama mizoga yao siku 3 na unusu, wala hawaiachi mizoga yao kuwekwa kaburini. Ndugu Polidori anauliza hivi mwili wa Yesu na Yohana au miili ya Yesu na Yohana ilitazamwa na watu kwa muda wa siku 3 kama tunavyosoma katika Ufunuo? Jibu ni kwamba Yesu baada ya kufa alizikwa, lakini kuzikwa kwake sio kuzikwa tunakozika sisi leo. Maana sisi tukizika hatuendi tena kumwangalia mtu, tunazika tumemaliza, tunazika tunamfukia kabisa, hatuendi tena kumtazama. Hao watu mazishi, mazingira yaliyomfanya Yesu azikwe yalikuwa ni ya haraka, yalikuwa ni ya dharura. Hawakuandaa kaburi, hawakuandaa eneo la ugani atazikwa. Ulipofika muda wa Pasaka au Sabato, wanakimbizana jambo hili lisije likawapata wakati usiokubalika, wakati wa Sabato. Wakaona wamshushe haraka, wamzike haraka. Watamzika wapi? Hawajaandaa kaburi. Wakampeleka kwenye kaburi la mtu ambaye amejitengenezea, wakamuingiza ndani ya kaburi. Hawakufukia, waliweka jiwe mlangoni, wakaziba kwa jiwe. Utaona ni kama kitu cha dharura hivi.
Siku ya tatu wanawake wanaondoka kwenda kumtazama. Swali linakuja, je, huwa tunakwenda kutazama mtu aliyezikwa? Hapana. Walienda kumtazama, kumuona siku ya tatu, wakakuta hayupo. Na kweli baadaye aliwatokea wakamuona siku ya tatu. Kwa hiyo mwili wake Yesu ulitazamwa siku tatu, kwa sababu mpaka siku ya tatu waliweza kumuona. Ingawa siku ya kwanza walimuona wakimpeleka kaburini, siku ya pili hawakwenda kumuona, siku ya tatu wamekwenda kumuona. Kwa hiyo linatimia neno hili, wanatazama mizoga siku tatu. Kuhusu Yohana Mbatizaji, Biblia haisemi walikaa na maiti kwa muda gani. Biblia haisemi. Lakini tunaona kifo cha Yohana kwamba aliuawa kwa kukatwa kichwa, na kichwa akapewa Herodia akipeleke kwa mama yake. Kwa hiyo utaona kwamba mwili ulizikwa tofauti, kichwa kilizikwa tofauti. Biblia haituelezi baada ya kukatwa kichwa Yohana walizika baada ya muda gani. Na Biblia haituelezi kile kichwa ambacho Herodia alikichukua kwenda nacho kwa mama yake walikaa na kichwa kile kwa muda gani. Biblia haisemi. Lakini katika Ufunuo inachanganya kwamba ni siku tatu. Na kama ni siku tatu, nilipata kueleza nikifundisha somo hili kwamba mambo mengine yalikuwa yanamhusu mmoja, lakini kwa sababu hawa ni mizeituni miwili inayokwenda kwa pamoja, jambo la mmoja linamhusu na mwingine na jambo la huyu mwingine linamhusu na mwingine. Kwa hiyo utaona kwamba mambo haya yaliwekwa kwa pamoja kwa wote, hata kama kwa mfano tunasoma habari ya kufunga mbingu na jua. Aliyefunga ni Elia, na roho ya Elia iko ndani ya Yohana, lakini Yesu hakufunga jua, hakuzuia mvua. Unaona? Lakini wanatajwa wote kwa pamoja. Wote kwa pamoja. Kwa hiyo anaposema walitazama ni kwamba mizoga yao haikufa na kupotezwa, ilikufa na kutazamwa. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni miili maalum, na katika mpango wa Mungu ni Mungu alipanga. Kwa hiyo Yohana haituambii muda wake, lakini tunajua hakuzikwa siku hiyo. Sasa kwamba ilikuwa siku mbili, siku tatu, lakini Biblia tunajua kwamba Biblia inaposema ndio inayotupa uhakika. Biblia mara nyingi inatupa uhakika. Kitu tusichokijua tunapata uhakika kwa Biblia. Ndugu mwingine ambaye ameuliza swali ni ndugu Lucas Kiswiza ya Ndolela kutoka Simiyu, Tanzania. Swali hili yeye ameuliza, kwa nini hadi leo hakuna Wakristo wanaoruhusiwa kuchinja katika machinjio ya nyama kama ng'ombe, mbuzi na kadhalika, nyama zinazouzwa mabuchani? Kwa nini Wakristo hawajaruhusiwa? Nadhani ndugu Lucas Kiswiza ameuliza kwa sababu jambo hili liliwahi kutokea katika serikali yetu ya Tanzania awamu ya 4. Kulitokea mvutano mkubwa kati ya Wakristo na Waislamu, kwa sababu kwa nchi ya Tanzania, sielewi nchi nyingine, lakini nchi ya Tanzania wanaochinja nyama za mabuchani ni Waislamu na Wakristo wameridhika. Sasa kulipotokea kasheshe fulani na msuguano, basi waliinuka Wakristo kwamba sisi tumekuwa tukinunua nyama zinazochinjwa na Waislamu bila shida. Lakini sasa ilionekana kama wamedhalilishwa Wakristo, wakainuka juu kwamba basi na sisi tuanze kuchinja.
Mambo haya yaliingia, yalikuwa tokea mvutano, na mikoa mingine ilikuwa na nguvu zaidi kuliko mingine. Sehemu nyingine Wakristo waliamua hata kuweka bucha zao, wasiende kununua kwenye bucha za Waislamu. Kukawa na vurugu, hata serikali haikuwa na sheria ilitetea kwamba hakuna sheria ambayo inasema Muislamu ndiye achinje, au ilionekana ni kama mazoea tu, mazoea yamekuwepo, kwa sababu Wakristo hawana vurugu za kiimani kusema hiki najisi, hiki najisi, hiki najisi. Wamejiachia tu na wanajua kile wanachokiamini. Lakini Waislamu wenzetu unajisi mwingi, hata sisi tunaonekana ni makafiri, ni manajisi. Kwa hiyo ukichinja nyama unakuwa mnajisi, unakuwa kafiri. Lakini tukasema sisi haituzuru, haituzuru. Sasa swali, kuna maoni ya watu mbalimbali kwamba kwa hiyo kama wamesema sisi ni manajisi, sisi ni makafiri, kwa hiyo ni kama tumekubaliana nao, maana tunanunua nyama zinazochinjwa. Hata ukiwa na bucha Mkristo unapeleka wa kuchinjia Waislamu. Je, hii inakaaje? Mimi kwa maoni yangu, mambo mengine sio ya kibibilia moja kwa moja, lakini yanagusa Biblia. Nianze na mfano huu. Wakristo tunawazuia, tunafundisha, tunakataa Wakristo wasiende kwa waganga wa kienyeji. Kwa nini tunawazuia Wakristo wasiende kutumia dawa za kienyeji, wasiende kwa waganga wa kienyeji? Wengine nimewasikia wakisema kwa sababu waganga wa kienyeji ni waongo, dawa zao haziponyi. Hili mimi binafsi sikubaliani nalo, kwa sababu nimeshuhudia watu wengi wamekwenda hospitali wameshindwa kuponywa, wameenda kwa waganga wa kienyeji wamepona. Kwa hiyo nimeona waganga watu wengi wakiponywa na shuhuda zao tukiwaona kwa macho wameponywa na waganga wa kienyeji. Lakini kwa nini hatutumii, tunakataza dawa za kienyeji? Kwa sababu dawa za kienyeji zina ibada, zina matamko ya miungu, zina matamko ya miungu yao. Ibada ile ni ibada ya sanamu. Kwa nini wengine wanasema dawa za waganga zinatoka kwenye mimea? Mbona na za hospitali zinatoka kwenye mimea, zinatoka nao za mimea za hospitali. Hospitali, dawa za hospitali ni za kitaalamu, hazina miungu, hazina ibada. Ndio maana tunatumia dawa za hospitali bila shida. Dawa za waganga wa kienyeji, ingawa ni miti ile ile, lakini wao zina matamko ya miungu ya ibada. Ndio maana tunazikataa. Hata mtu akienda kwa mganga wa kienyeji, makanisa mengi anatengwa kwa sababu ameshiriki ibada. Sio kwamba haziponyi, zinaponya, lakini zina ibada ya miungu. Kwa nini swali hili linakuja? Natoa mfano kwa kulinganisha na uchinjaji. Wale wenzetu wanapochinja wana matamko kwa miungu yao, sio Mungu wetu, miungu yao. Wana matamko, wana ibada. Hatujui wanatamka vitu gani, mimi sijui, lakini ninachojua wanatamka yale matamko ni ibada. Na kwa sababu sisi hatushiriki ibada za miungu, kwa hiyo kule kushiriki nyama na nini, ingawa tuna imani kubwa. Biblia inasema wenye imani katika Warumi, mtu akiwa na imani kubwa hajali, anaweza kula chochote. Lakini mtu mwenye imani dhaifu anachagua chagua vitu vya kula. Kwa hiyo tumejifanya kama ni watu wenye imani kubwa, kweli hatuzuliki, tunaendelea na Mungu wetu. Lakini hatujamtukuza Mungu wetu kwa sehemu fulani, kwa sababu tumeshiriki ibada, tumeshiriki matamko. Na kwa nini? Kwa nini sasa tunashiriki ibada? Wanachinja kwa matamko ya ibada za miungu yao, na sisi tuna Mungu wetu, na kweli miungu yao haiwezi kudhuru Mungu wetu tuliye naye, ni mkuu sana. Lakini kwa nini tunashiriki? Tunamtangazaje Mungu wetu? Tuna tatizo wa Kristo ya umoja. Wakristo siku zote hawawi na umoja. Huwezi kulinganisha na Waislamu. Waislamu wana umoja. Wakristo Wana Mungu wa kweli, wana imani ya kweli, lakini wanakosa umoja. Hawana umoja, hawana makubaliano, kwa sababu kila mmoja anajiona kama ana sehemu mbele za Mungu. Kila mmoja anajiona imani mbele za Mungu, anajiona amekubalika. Kila mmoja ni mkubwa, kila mmoja ana imani, kila mmoja Wakristo hawako tayari kukaa chini ya mamlaka. Kwa hiyo kila mmoja, ndio maana tumesambaratika, kila mmoja tumesambaratika, kila mmoja yuko kwake, kila mmoja hatukimwambia kwamba Bwana jambo hili ni Mungu anakataa, anakuambia mimi Mungu ameniambia hivi na hivi, kwa sababu kila mtu anaona. Ndio shida ya Wakristo. Hiyo ndio shida yetu Wakristo. Kwa hiyo tumekosa umoja. Tungekuwa na umoja, si tungekuwa tunachinja wenyewe. Sasa ukiweka hivi, huyu anasema hivi, ukisema hivi, huyu anasema hivi. Ndio maana tumewachia Waislamu, tumeondoa mgogoro ili kusiwe na maneno. Lakini ninachokiamini mimi, hatujafanya vizuri kwa sababu ya yale matamko. Kweli Mungu ametulinda, siamini kwamba miungu yao, ibada zao zinaweza kutuzuru zikatuangamiza. Hapana, ndio maana tupo, lakini hatujamtukuza Mungu wetu kwa sababu ya zile ibada. Ndivyo ninavyoona mimi, ndugu uliyeuliza swali hili, na Mungu akubariki. Hatuna umoja. Joshua Meshak kutoka Burundi, yeye aliomba tu kujua tofauti ya mke na mwanamke. Kuomba tofauti ya mke na mwanamke. Nimefundisha masomo haya, mke na mwanamke. Sasa kwa sababu ndugu yetu kutoka Burundi, labda nilipanue kidogo. Kwa Tanzania nadhani Kiswahili kimekomaa zaidi, halitakuwa na shida. Lakini hata sisi tunaweza tukajua unaposema mke au mwanamke kuna tofauti gani? Ni nani ana heshima zaidi? Mke. Neno gani lina heshima zaidi, mke na mwanamke? Unaposema mwanamke, humjui, ni kama humjui anatoka wapi, ni nani, humjui, unamwita mwanamke. Unakutana na mwanamke njiani, hata kama alikotoka na thamani, lakini mtu nayemjua ni mke, labda ni mke wa Yohana, ni mke wa James, ni mke wa Mathayo. Huwezi kusema nimekutana na mwanamke, utakuwa umemdharau. Unasema nimekutana na mke wa James, nimekutana na mke wa Mathayo. Ukisema nimekutana na mwanamke wakati unajua ni mke wa Yohana, umemdharau, umemkosea heshima. Lakini mtu usiyemjua, nasema mwanamke, na kuonyesha kwamba unaweza kusema ni mwanamke kwa sababu hujui ni mke wa nani, lakini kumbe alikotoka ni mke wa mtu. Lakini ungemjua usingemuita mwanamke. Na wengine tumewaita wanawake, tunawajua ni kwa sababu hawana waume, wameitwa wanawake. Nimekutana na mwanamke ni kwa sababu hana mume. Naweza nikawa namjua lakini najua hana mume, lakini kama najua ana mume sitamuita mwanamke. Mke lina heshima zaidi kuliko mwanamke. Ndio maana tumesoma siku chache zilizopita katika kitabu cha Isaya. Isaya anasema siku hizo, alikuwa anatabiri siku za mwisho, wanawake watamshika mwanaume mmoja wakitaka waitwe kwa jina lake. Tukasema wanawake ni kanisa, ni kanisa. Katika Agano la Kale Mungu alipokuwa ana taifa la Israeli, aliliita taifa la Israeli ni mke wangu. Alisema wewe ni mke wangu. Na ukisoma hata ile Isaya kwa haraka nijaribu kuonyesha ile Isaya 50, tuone 50, Isaya 50, sura ya 50. Yesu anasema, Bwana anasema hivi, iko wapi hati ya talaka ya mama yenu ambayo kwa hiyo naliachana naye? Au nimewauza ninyi kwa nani katika watu wanaoniwia? Ninyi mliuzwa kwa sababu ya maovu yenu, tena mama yenu ameachwa kwa sababu ya makosa yenu.
Taifa la Israeli ni mama, ni mke wa Mungu kiroho. Alipoachwa anasema je, kuna talaka? Yaani amejitenga Israeli kutenda dhambi, amejitenga na Mungu lakini bila talaka. Na ukisoma katika maandiko mengine ndani ya Isaya, ndani ya Yeremia na maeneo mengi, taifa lilipomkosea Mungu, Mungu hakuliita wewe ni mke wangu. Alisema wewe ni mwanamke kahaba. Linatoka jina kutoka mke linakuwa mwanamke. Hosea, Nabii Hosea alipoambiwa akamuoe mwanamke kahaba, alitaka kulinganisha kwamba mwanamke kahaba ni sawasawa na taifa la Israeli lilivyo niasi, na ndivyo alivyomwambia Hosea kwamba ninavyokuambia kaoe mwanamke kahaba. Na Hosea aliona shida aliyoipata kwa mwanamke kahaba. Mungu alimwambia ndivyo lilivyo taifa la Israeli, nali ni mwanamke kahaba. Kwa nini ni kahaba? Kwa nini anaitwa mwanamke? Haitwi tena mke kwa sababu ya dhambi. Kiroho, hiyo ni tafsiri ya kiroho. Kanisa linapokuwa katika mikono ya Mungu, linapokuwa sawa na Mungu, ni mke. Kanisa leo ni mke wa Mungu, ni mke wa Yesu Kristo, ni bibi harusi. Tulijifunza pia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 17. Kanisa linapoingiza uongo na mambo ya mwili, haliwi tena kanisa, linakuwa ni mwanamke kahaba. Hiyo ni maana ya kiroho. Kwa hiyo tunapochepuka kuondoka kwa Bwana Yesu Kristo na mambo yetu, hatui tena mke, tunakuwa mwanamke. Hiyo ni maana ya kiroho. Na katika maana ya kimwili, maana ya kibinadamu, tumeshaona mke wa mtu na mtu asiye na mume. Katika Ufunuo sura ya 12, Biblia inamuita Yohana alionyeshwa maono sura ya 12 ya Ufunuo kuhusu mwanamke aliyevikwa jua na mwezi uliokuwa chini ya miguu yake na juu ya kichwa chake na nyota 12. Hapa Yohana alikuwa anaonyeshwa mwanamke, taifa la Israeli ambalo lili kwake alitokea Yesu Kristo. Wengine wameelezea mwanamke huyu wanaposoma sura ya 12 wakimsema Mariam, lakini sio Mariam, ni mwanamke taifa lililokuwa na nyota 12, kabila 12, ambalo lilikuwa na ahadi ya kumpokea Masihi. Huyu mwanamke alikuwa na utungu, alikuwa na uchungu wa kumzaa mtoto. Taifa hili la Israeli lilikuwa na uchungu, lilikuwa na subira, linamsubiri Masihi walioahidiwa. Lakini Masihi anapokuja kuzaliwa, kuna joka limejiandaa kumla. Shetani amemtumia Herode amle mtoto anayezaliwa. Lakini mwanamke ambaye anasemwa katika sura hii ni taifa la Israeli. Kwa nini linaitwa mwanamke, haitwi mke? Kwa sababu lilikuwa limetoka katika maadili ya Mungu. Kwa hiyo kuna maana zote mbili, maana ya kiroho mwanamke na maana ya kiroho hata kwenye maana ya kiroho ya mwanamke na mke, hata maana ya kibinadamu tu mwanamke. Nadhani neno mke lina heshima kuliko mwanamke. Unapomuona mke wa mtu, hata mke wako huwezi kumwambia we unasema huyu ni mwanamke wangu. Wengine Kiswahili labda kwa ukosefu wa Kiswahili anasema huyu ni mwanamke wangu, lakini sio Kiswahili kizuri. Tunasema huyu ni mke wangu, hatusemi mwanamke wangu. Unaposema mwanamke wangu ni kama ni wapenzi tu ambao hamjaoana, mnafanya dhambi. Ndio maana ndio tofauti ya huyu ndugu Meshaki kutoka Burundi anaomba ufafanuzi juu ya mke na mwanamke. Hiyo ndiyo hasa maana ya maneno haya. Nashukuru kwa maswali ya leo niliyokuwa nayo ni haya, nayo ninayajibu hivyo. Mungu awabariki sana. Naendelea kuhamasisha na kuwakaribisha katika huduma yetu ya Mwalusambo International Ministry. Tuna chuo, tunakualika kujiunga na chuo chetu. Tunaendelea kupokea wanafunzi na masomo yanaendelea. Utajifunza mengi zaidi. Kwa mawasiliano na kupa namba za simu tena. Mimi ni Dr. Zefania Mwalusambo, namba yangu ya simu Ni 0754 04 15 99. Namba ya watendaji katika huduma yetu moja ni 0769 00 73 28, na namba nyingine ya sekretari wetu ni 0677 88 au 88 01 99. Mungu awabariki nyote. Amen.